Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunaokusanyia habari zote za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Nami nikusii tu kabla hujafanya chochote, ikiwa ni mpya katika channel yetu hii ya Sam Media Online TV, nikusii tu kabla hujafanya chochote uweze kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba, ili hadi siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote. Lakini habari kubwa ni kupanda usiku wa leo, kubwa kuliko zote kabisa ni kuhusiana na klabu ya Simba Sport Club, yani wekundu wa Msimbazi. Leo hii wameweza kuifunga safari yao na kuelekea huko nchini Morocco kwa ajili ya kwenda kujiandaa kuikabili timu ya Wydad Casablanca, timu ya Wydad Casablanca ambao tunaona mchezo wao kati ya Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca utachezeka siku ya Ijumaa. Badala ya kucheza Jumamosi, mechi hii imebadilishwa na watacheza siku ya Ijumaa. Tunakumbuka Wydad Casablanca walikuja hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, walifunga safari yao mara ya mwisho kutoka huko nchini Morocco na kuja hapa Tanzania, na hatimaye wekundu wa Msimbazi wakawakaribisha Wydad Casablanca katika dimba la Benjamin Mkapa. Msemo wa Simba Sport Club kwamba katika dimba hilo hatoki mtu, na hatimaye Simba Sport Club walifanikiwa kwa kuweza kuwazibu Wydad Casablanca. Ilikuwa ni siku ya sikukuu kabisa, sikukuu ya Idi, ambapo ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2023, ambapo tunaona mechi yao iliweza kuchezeka siku ya Jumamosi. Ilikuwa siku ya Jumamosi saa 10 kamili jioni, na siku hiyo ilikuwa imenyesha mvua kubwa kweli kweli, ambapo tunaona wekundu wa Msimbazi walikuwa wanajiamini kweli kweli, walikuwa na confidence za kutosha, ambapo tunaona waliweza kucheza mpira kabisa, mpira ukawa wa moto kweli kweli katika kipindi cha kwanza, ambapo tunaona Simba alikosa magoli mengi, lakini huku Arabu Wydad Casablanca wao walikuwa wamezidiwa, lakini hatimaye tukaona katika dakika 31 tunaona kabisa pasi ambao Bareka alipewa pasi na Kibu Dennis, baada ya kuikamata ile pasi Bareka na kisha akanyosha moja kwa moja akawa amefunga goli katika dakika 31 hiyo na kuipa ushindi Simba Sport Club, wakawa wamejipatia ushindi wa goli moja katika kipindi cha kwanza. Lakini Wydad Casablanca tunaona walizidiwa kweli kweli, na kile walipokuwa kikimbia walikuwa kiteleza na kuanguka kutokana na siku ile mvua ilinyesha kubwa sana. Lakini hatimaye tukaona mchezo waliumiliki asilimia nyingi sana, walimiliki Simba Sport Club, huku Wydad Casablanca wao wakizidi kupoteana kabisa. Na hata tunaona katika kipindi cha pili kilivyoanza, baada ya kwenda break, kipindi cha pili kilivyoanza bado Wydad Casablanca walifanya mabadiliko, lakini bado mambo yakazidi kuwa magumu. Lakini Simba wao walifanya mabadiliko tu, wakamuingiza Sako katika kipindi cha pili, lakini bado Wydad Casablanca akawa wamezidiwa, hawakuweza kufanikiwa kuzitikisa nyavu, hawakuweza kufanikiwa kufunga. Na siku hiyo golikipa aliyedaka katika upande wa Simba Sport Club alikuwa ni Ali Salum, na alifanya vizuri, alidaka mpira mingi mpaka ya ajabu. Lakini Simba Sport Club wakawa wamejipatia alama tatu za kibabe kabisa wakiwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini hatimaye leo Simba Sport Club wamefunga safari yao na kuelekea huko nchini Morocco kwenda kuikabili timu ya Wydad Casablanca. Sasa Simba wanaenda kujiandaa na mazoezi ya nguvu kweli kweli ili waweze kuikabili timu ya Wydad Casablanca siku ya Ijumaa. Je, wekundu wa Msimbazi Simba wataweza kufaulu kweli kuweza kuadhibu Waarabu au na wao kilipo watalipiziwa kisasi kama walivyofungwa hapa? Kwa sababu kama tunavyojua Waarabu ukiwafuata kwao wanatumia tekniki zozote zile ili mradi wao waweze kushinda. Lakini Simba Sport Club ni timu kubwa yenye uzoefu mkubwa na isiyokubali kushindwa, kwa sababu imeweza kushiriki katika michuano mingi ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo ina uzoefu mkubwa sana katika klabu bingwa hizi za Afrika. Lakini Simba inajikubali na inajiamini. Lakini pia Ahmed Ally, mwanahabari wa klabu ya Simba Sport Club, amesema mchezo huu utakuwa ni mgumu, lakini japokuwa ni mgumu, lakini watapambana kwa namna yote Simba Sport Club waweze kurudi na alama tatu huku nyumbani Tanzania. Lakini hata kocha Robertinho, kocha mkuu wa klabu ya Simba Robertinho, na amebainisha na kusema kuwa mchezo huu utakuwa ni mgumu na sio mrahisi, lakini japokuwa ni mgumu watapambana kwa hali yoyote, kwa namna yoyote ile waweze kuhakikisha wanapata ushindi wakiwa ugenini. Wanahakikisha Simba Sport Club wanapambana mpaka wanafika hatua ya nusu fainali, kwa sababu mpaka sasa wapo robo fainali. Kwa hiyo iwapo Simba ataweza kupambana na kuweza kushinda akiwa ugenini huko nchini Morocco, akiwashinda Wydad Casablanca, kwa hiyo Simba Atafanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali, kwa sababu mpaka sasa Simba yeye ndio anaongoza kuwa na goli moja, lakini Wydad Casablanca wao hawana kitu. Kwa hiyo Simba uamuzi ni wake kwamba akienda kule huko Morocco siku hiyo azuie tu asifunge au afunge goli lingine, na ikiwa Simba ataweza kupata goli la kipindi cha kwanza, basi Simba atazidi kujiwekea 100% ya kuweza kushinda mchezo na kuingia robo na kuingia nusu fainali kibabe. Hatimaye uongozi wa Young African wenyewe unajiamini pia, ambao kupitia Ahmed Ally amekanusha na kusema mchezo ni mgumu, lakini alama tatu lazima watazipata na warudi nazo hapa nyumbani. Na kwamba kuingia wa Ahmed Ally amesema kuwa kuingia nusu fainali ni jambo la muhimu na wana uhakika kuwa wataingia katika hatua ya nusu fainali. Japokuwa kuna mashabiki wengine wamekata tamaa kwamba tayari Simba ndio wanaenda kuondolewa, lakini bado kuna mashabiki wengine bado wanania na wanaamini kuwa wao Simba wataweza kutoboa huku kwa Waarabu nchini Morocco, watawazibu Waarabu Wydad Casablanca. Tunajua Wydad Casablanca ni mabingwa watetezi huko nchini Morocco na wana uwezo mkubwa, wana uzoefu mkubwa na ni mabingwa watetezi huko nchini Morocco. Lakini mwa Simba, Simba Sport Club yeye anajikubali na anajiamini. Kwa hiyo wao wamesema kufa na kupona, watapambana kwa hali yoyote ile mpaka wahakikishe alama tatu zinarudi katika dimba la Benjamin Mkapa, zinarudi huko nyumbani alama tatu. Na katika kikosi cha Simba Sport Club watamkosa mchezaji Aishi Manula, yeye hatakuwepo kwa sababu kwa sasa bado ana majeruhi na hajawa vizuri kiafya, kwa hiyo huyo watamkosa katika mchezo huo. Lakini pia Ouattara naye watamkosa katika mchezo huo pamoja na Okra katika mchezo huo wataukosa, kati ya Wydad Casablanca dhidi ya Simba Sport Club. Bwana, hii ni Sam Media Online TV, ni kusii tu kama ni mpya katika channel yetu hii, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu kiurahisi. Na hii ni Sam Media Online TV.